Hospitali za kibinafsi za vijijini na mijini RUPHA umetoa makataa ya siku 14 kwa mamlaka ya afya ya jamii SHA. Hospitali za kibinafsi zilizoko chini ya muungano huo zimetishia mgomo iwapo serikali haitalipa madeni ya shilingi bilioni 43 kwa hospitali hizo. Marian Nyambura anaarifu zaidi.
Shughuli katika hospitali za kibinafsi za vijijini na mijini huenda zikalemaa iwapo serikali haitalipa madeni ya hospitali. Hii ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa muungano wa RUPHA.
So to turn the whole thing and punish good hospitals by not paying them and rejecting millions of their claims is not going to help this country achieve UHC, and it's going to make patients who really need care to be the sufferers. Because tomorrow, a patient who had surgery and that claim has been rejected, next time they go to that hospital, they will be asked to pay in cash.
Ripoti zinaarifu kuwa tangu mwezi Agosti, hospitali zimewasilisha madai ya shilingi bilioni 96.2, SHA ikalipa shilingi bilioni 53 na kusalia na deni la shilingi bilioni 43. Kulingana na RUPHA, asilimia 50 ya madai kutoka hospitali za level 2 hadi level 4 hazijalipwa, hali ambayo inachangia pakubwa kulemazwa kwa shughuli za kawaida.
So the idea of ghost claims, ghost hospitals, between KMPDC, DHA, and SHA, those three organizations, they know the ghost hospitals. Because KMPDC registered them, licensed them, inspected them. So if a hospital, and for a hospital to be contracted by SHA, it must present a report from KMPDC. So therefore, if a claim is being made fraudulently by a ghost hospital, who should answer?
RUPHA pia ikilalama kuwa agizo la rais mwezi Machi mwaka huu kuwa madeni yote ya NHIF ya chini ya shilingi milioni 10 yalipwe haijatekelezwa. NHIF ina madeni ya shilingi bilioni 33 na SHA shilingi bilioni 43. Kwa jumla, serikali inadaiwa shilingi bilioni 76.
The Honorable Minister, Cabinet Secretary, has given 24 names to DCI. We are asking him, go a step further, publish the names of these facilities. Publish the names of these facilities. Publish the amount of money that you are claiming from them. Not only that, don't publish only the amount of money you are paying to hospitals. Publish the claims that are being generated by the
Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.